Nimekubali matusi, nimezaraulika, ninapokwenda ni mbali, bado sijafika. Mi masikini jeuri, jamwe sitoanguka, japo mwevunja imani, nyuma sitogeuka. Mikabwela matusi mengi mengi, sina hela, maneno hayajengi, nazisaka kwa bidii nizishike noti, kila siku maombi minapiga goti. Nazisaka kwa bidii nizishike noti, kila siku maombi minapiga goti. Mikabwela nitaheshimika tu, yeah, nitaheshimika tu, mtanikumbuka sana.
Naam, naitwa Official Dorenzo Mnyama. Kwa siku ya leo nimekutana na mwanamuziki wetu hapa Nyarugusu Camp kwa jina maarufu Special Boy. Brother, mambo vipi?
Salamu.
Kwema.
Yeah.
Imekuwaje? Naona kwa siku ya leo tumekutana, ni mara yako ya kwanza kwenye kamera zetu za Eladi TV. Ya kuna mambo mawili matatu nataka kutujuze kutoka kwako. Ipi sababu ya wewe kutoka Official Special Music kujiunga na Keyboard Music?
Yeah, yapo mambo mengi sana tu yalitokea mpaka mimi niende Keyboys Music.
Nani alikuwa mwanzilishi wa Special Music?
Aliyekuwa mwanzilishi wa Special Music, kwa sababu pale ilipoanza Special Music nilikuta bosi wa pale alikuwa anaweka vinyimbo vyake vya ajabu ajabu, kwa alianza kuweka mziki wa kueleweka pale ni mimi.
Kwa huo ndio ulikuwapo mwanzilishi.
Yeah.
Na baada, sababu ilikuwa ni nini ya wewe kutoka Special Music kujiunga Keyboard Music?
Kuna mambo mengi yalitokea pale na ndio maana mimi nikaenda Keyboys Music.
Kama mambo gani?
Mambo gani? Tulikuwa tunavurugana kwa mambo, yani tulikuwa tuelewani hivi. Damu zilikuwa ziendani kwa mambo ambayo yalikuwa yanatokea pale. Ukitoka song, wakati wa video ikitoka naanza, yani ilifika wakati kabisa nilianza kushuti na nguo ambazo mimi nilikuwa nazivaa mtaani huko.
Yo, ikatokea kwa mlikuwa ilikuwa haijajikamilisha vizuri kwenye masuala ya product ya kuwa na shoot nayo au
Ya hivyo, yani nilikuwa nabaniwa kama riski hivi fulani, maana watu wakizisearch namba zangu wakienda kwa Pidenja wanamwambia tupatie namba ya dogo ili tujue la kufanya, lakini wao wananibania. Kwa hiyo ilikuwa kama vile kunibania riski yangu vile.
kwa mpaka sasa upo Keyboard Music, una mkataba gani pale Keyboard Music?
No comment hapo, kwanza ncheki. Da, pale Kiboys nina mkataba tu wa kuimba. Yaani nikae pale tu nianze mimi ni mwana Kiboys niseme. Lakini pale sikuingia eti kwamba eti tufanye mkataba, no, hapana.
Yaani huna mkataba wote na Keyboard Music.
Poa, swali nzuri. Mimi niseme tu mkataba ni siri ya msanii. Ya, sijui kama ana mkataba au ana mkataba, analipwa ama alipwe, yani ni siri yake. Kwa hiyo mimi siwezi nikawajuza kuhusiana na hilo.
Kwa hilo umetuficha kijuujuu, au hutaki tujue.
No, sijawaficha.
Yeah.
No, mimi sijawaficha chochote kile.
Sawa, hili lingine limekaaje? Maana tunakuona unapiga nyimbo kipeke yako yani. So hiyo na yenyewe imekaaje?
Sasa hivi Kiboys ni lebo sasa hivi imezinduliwa rasmi kuwa lebo. Kwa hiyo kila msanii akipata bosi wake anafanya kazi.
Ni lebo, ila kwa kipindi tulichokuwa tunajua, tulikuwa tunajua Keyboard Music ni group, si lebo. Imekaaje kaje hiyo mpaka sasa tunaanza kuitambua kuwa kama lebo?
Oh, imekaaje? Mambo kama hayo, maana kazi sana uwaga kiupande wangu mimi niseme uwaga nikitunga nyimbo naiweka tu chini, na tunakokwenda miaka mbele huko tunakwenda tunavumbua mambo mengine, muziki ambao unakwenda sana zaidi. Kwa ule wangu wa zamani ukikaa pale chini utakuwa kama vile una expire. Kwa Brother Moda alisema tumeruhusiwa tu na Brother Moda, CEO kama pale ndo ameturuhusu iwe hivyo.
Yaani mmefanya maamuzi kuwa sasa inatakiwa kuwa lebo.
Yeah.
Yeah. Yeah. 1 2 3 niliyopita pita mtandaoni nilikuta imepostiwa nyimbo ya Keyboard Music, nitaheshimiwa tu. Hiyo imekaaje kuwa hamna heshima hapa kwetu Nyarugusu au imekaaje?
Ile ngoma tujaandika kwa sababu eti kwamba hatuna heshima. Ile ngoma tumeandika kwa kila mtu, labda inaweza ikamfikia na ikamgusa pia. Ile tunafikisha kama ni ujumbe.
Yeah, message send kwa wanajamii.
Yeah.
Okay, sio mbaya. Yeah, kwenye industry yako ya mziki una nyimbo ngapi kivyako vyako kama wewe?
Kivyangu vyangu nina nyimbo mbili leo na saa 7 ndio itatoka nyingine.
Ya tatu zeni au ndo ya pili yenyewe?
Ndio itakuwa ya tatu.
Changamoto gani ulipatana kwenye hizo Kuandaa muziki na kuingia location mpaka sasa ulipata changamoto ipi?
Ya, niseme kwamba changamoto hazikosi.
Yeah.
Ya, kuna changamoto hata bosi anaweza akatuma hela kidogo akosa kukosekana baadhi ya mavazi, mambo kama hayo.
Hivi ishawahi kutokea umeingia location na director afu ufika kule director akakufanyia kitu ambacho huwa ulikuwa huna mpango nacho?
Hapana, maana mimi nazoea sana kufanya na director mmoja, niseme kiukweli. Nafanya tu na Sebastian.
Kwa nini Sebastian isiwe Spy?
Spy nafikiria kufanya naye kazi soon tu, nitafanya naye kazi.
Kwa nyie lebo yenu ipo chini ya Sebastian au?
No, lebo yetu haipo chini ya Sebastian kwa maana Sebastian hatujamwajiri sisi kwa ati kwamba atakuwa shuta yetu milele, no.
Maana kazi zenu nyingi zeni yeye ndo anazifanyia kazi. Sijawahi kuona mmefanya na ni director mwingine.
Ya, hiyo inatokea kwa sababu tukiangalia hata ye huwa tunafanya mazoezi pembeni yake, kwa pale kwao kina Emoda na kwao kina Sebastian ni sehemu moja kabisa. Kwao kama vile tukienda kwa director mwingine itakuwa kama vile tunamnyongea kiasi fulani hivi.
Ya, director sio kwa sababu ni ndugu eti lau rafiki ndo awe anafanya kazi zote. Tunaangalia anayefanya kitu kiwe kizuri ndo tunamfuata. Na kutokana madirector ni wengi hivi, twende kwanza kwenye swali la kizushi. Ukipewa tunzo umpe director wowote, kuna tunzo la director bora katika madirector wote ambao unawajua hapa kwetu Camp Nyarugusu, unaweza ukampa nani?
Hapa no comment, siwezi nikasema, ni siri yangu mwenyewe.
Siri yako mwenyewe au unampa Sebastian?
Yeah.
Maana najua unamkubali Sebastian.
Siwezi nikaongea, siri yangu mwenyewe yaishie hapo tu.
Basi turudi nyuma then kwenye nyimbo ya Nitaheshimika Tu. Nani alikuwa alileta idea ya nyimbo ile?
Aliyeleta idea nyimbo ile, kusema kweli ni Brother Emoda.
Kazi yako industry una nyimbo nyingi, ipi nyimbo yako ambayo unaipenda sana?
Mbona nyimbo zangu nyingi nazipenda sana.
Ya zipo, lakini hauwezi ukakosa moja ambayo ilikuingia katika moyo kabisa ukasema hii bana nimeipatia.
Ngoma yangu ya kwanza mie kuipenda ilikuwa Ringa, na ndo ngoma ambayo ipo on air sasa hivi.
Yaani Ringa ndo nyimbo ambayo uliipenda sana. Tupe kionjo kidogo cha Ringa.
Yeah, waaminishe kuamini wako wa moyo, wababaike penzi washe moto. Yeah, wasikutishe wale mbwa koko mama, nami nasema haleluya kukupata we mtoto. Yeah, muhindi wa kusini nywele ndefu kakijola, umenipendea nini? Acha Mungu takuchola. Ringa, oh my lover. Mambo kama hayo.
Ya, unayemsikia hapo ni Special Boy akikupa kibwagizo kidogo tu cha nyimbo yake inayoitwa Ringa. Sasa hivi najua umesha posti mtandaoni au
Ya, ipo on air tu.
ni audio au video?
Ni audio.
Haijatoka video, video tutarajie lini?
Video soon tu itakuwa ishakuwa on air.
Inshallah. Hivi mtu akitaka kufanya collab na wewe inatakiwa apite wapi? Kwa maana sasa hivi tunavyoelewa Keyboard Music imekuwa ni lebo, inatakiwa amuone Emoda au amuone nani ili afike kwako kupiga collab na wewe?
No. Ishakuwa lebo tayari. Afike kwangu tu, si anataka collab na mimi.
Yeah.
Yeah, afike kwangu tu, kila kitu kitamalizika.
Sio kupita kwenye management yenu ili akufikie wewe.
Kwa management yangu hapo kidogo ni rahisi, kwa sababu ukifanya kitu kabla hujaambia management wanakuwa na hali nyingine hivi. Lakini kama vipi aanze kwa management, lakini mimi niseme aanze kwangu.
Aanze
Aonane kwanza na mimi.
kwako ndo afike kwenye management yako.
Hata kama akienda kwa management mimi nikikataa itakuwa 4.
Oh. Sasa hivi una nyimbo ambazo unafanya kivyako, management ni ile ile ya Keyboard Music au una management nyingine?
Management yangu na alafu ni management mmoja tu anaitwa Baba D.
Ya, kwa sasa hivi una management nyingine ukiwa unafanya nyimbo kivingine.
Yes kabisa.
Ya, neno moja kwa mashabiki wetu wa Eladi TV na mashabiki wako.
Neno moja tu kwao niseme kwamba wao wanafuatilia tu ili kupata.